Afya ya tumbo la nguruwe wako inaweza kuwa ni siri kubwa ya faida au hasara shambani kwako. Sasa kuna mambo ambayo yamejificha ambapo mara nyingi wafugaji wengi huwa wanayapuuza. Na jambo la kwanza, chakula chenye ukungu. Kumbuka, ukiwa unampatia nguruwe wako chakula chenye ukungu, jua kwamba unakuwa unaharibu utumbo wake, lakini pia inapelekea yeye kupunguza hamu ya kula, na mwisho wa siku nguruwe yule atapungua uzito na inakuwa hasara kwa mfugaji. Na jambo la pili ni maji machafu. Kama utakuwa na tabia ya kumpatia nguruwe wako maji machafu, basi jua ya kwamba hii utapelekea kujengwa kwa bakteria tumboni ambao watasababisha nguruwe yule kuweza kuharisha, na nguruwe anapoharisha pia kumbuka atapungua uzito. Mwisho wa siku hautafikia target zako ambazo unataka kuzifikia. Lakini jambo la tatu ni usafi wa banda. Wengi wanaamini kwamba nguruwe anakaa sehemu pachafu. Sasa kama utakuwa unamweka nguruwe wako sehemu pachafu, jua ya kwamba unafanya sherehe ya magonjwa ya tumbo, kwa sababu mwisho wa siku nguruwe wale watakuwa wanalamba kile kinyesi, watakuwa wanakula sehemu ambayo ni chafu, kwa mwisho wa kula watakula wadudu na mwisho wa siku nguruwe wako watakuwa wanaharisha. Sasa suluhisho ni nini? Suluhisho ni kwamba hakikisha chakula kimehifadhiwa sehemu nzuri na hakina harufu isiyo ya kawaida. Kama umenunua pumba, hakikisha unanunua pumba ambayo ni nzuri, lakini kama haijakauka basi unaweza ukaianika ikakauka vizuri na mwisho wa siku ukachanganya na kuwapatia nguruwe wako. Lakini pia weka maji safi kila siku. Kama hauna uwezo wa kutengeneza zile drip ambapo nguruwe atakuwa anakunywa maji mwenyewe, basi jenga sehemu nzuri ya kunywea maji, lakini hakikisha sehemu hiyo unaisafisha mara kwa mara. Lakini pia safisha banda lako mara kwa mara na kutoa kinyesi haraka na kwa wakati, kwa sababu usipokuwa unasafisha banda lako na kutoa kinyesi, basi jua ya kwamba inaweza ikapelekea nguruwe wako kufanyaje, kuharisha. Lakini pia kuna kitu hiki ambacho watu huwa hawakijui ambao ni probiotics na ratiba ya chanjo. Probiotics yenyewe hujenga kinga ya asili kwenye tumbo, lakini huku chanjo ina kinga dhidi ya magonjwa yanayoshambulia tumbo. Kwa hiyo nguruwe wenye tumbo lenye afya wanakuwa na ukuaji mzuri, lakini pia wanakuwa ni faida kubwa kwa mfugaji. Kumbuka, afya ya tumbo ndio injini ya shamba lako. Usipuuze siri hizi zilizofichwa, ndizo zinazoamua kama unaongezeka uzito au unapoteza pesa. Karibu Laoda Pig Farm, tunakupa elimu, mbegu bora na mbinu sahihi za kufuga kitaalamu. Tunapatikana Kibaha Kongowe kwa namba 0712979511.